Kwani hii mlikuwa mmeambiwa Yesu Kristo ni nani? Tangu zamani mwamjua kama nani? Mwana wa Mungu. Si ndio mnamjua hivyo? Ni mwana wa Mungu. Hiyo ni alikuja kama ili wewe ujue unaweza kuwa. Hiyo sio yeye. Hapana. Alikuja kama ili wewe uweze kujua hata wewe pia ni kama ile ambayo ikataliwa na Adamu kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe, akaja kudhihirisha kwamba ndio tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Praise be to God. Unanipata vizuri? Si tuko hapa tukiwa tumefurahi, tukijua kwamba hata kutokee nini, izije habari gani, tuna jibu la kupeana. Ukiniambia nitakuwa kama, na kuambia mimi ndiye. Ha! Oh, utakuwa kama mtoto wa Mungu. Mwambie mimi tayari Yesu Kristo ameshanidhihirishia kwamba mwanadamu anaweza kuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo usiniambie nitakuwa tena kama, tayari mimi nimeamini vile Mungu amesema. Praise be to God. Na siku ambayo utakubali na uamini hivyo, maisha yako yatabadilika. Utakuwa unaita vitu ambavyo haviko vikawa kabisa. Utakuwa wewe, oh my God, unaweza kuita vitu ambavyo haviko vikawa, sababu vile vile Mungu ambavyo alifanya. Mungu alipokuwa anataka kuita vitu ambavyo haviko, alitumia neno lake. Haleluya. Alitumia neno, vitu vikawa ambavyo haviko. Na sisi tunajua kwamba ukitumia neno la Mungu, sababu ni neno lenye nguvu, lenye uwezo wa kubadilisha, laweza kufanya chochote kikawa ambacho hakiko. Praise be to God. Na ndiyo maana tunazungumza tu habari ya Yesu Kristo kama neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana tunasoma Biblia, tunajua ndani ya Biblia kuna maandiko, lakini humo humo ndani ya Biblia maandiko ambayo yanaua yamo humo humo ndani ya Biblia, lakini pia kuna neno la uzima ndani. Kwa hivyo hatusomi Biblia tukitafuta maandiko, tunachambua kutafuta ufunuo ndani ili uweze kuona neno la uzima, sababu uzima unapatikana humo katika hilo neno la uzima. Hallelujah. Kama wana wa Mungu tunajua hatukuanza hivyo. Kwa hivyo haturingi kwa wale ambao hawajafika hapo. Tunajua wako njiani, sababu hata sisi tulianzia huko. Praise be to God. Kwa hivyo tunakaribisha kila mtu ambaye nia yake ni kuelekea huko. Hallelujah. Mtu yoyote ambaye ana nia hiyo kwamba anajua wana wa Mungu hawaanzii huko, wanaanzia kule ambako wanadamu waanzia, kwa sababu chanzo cha mwana wa Mungu ni mwanadamu. Kabla ya Yesu kuja hakukuwa na mwana wa Mungu. Alipokuja kama mwanadamu ndio chanzo cha wana wa Mungu kutambulika. Hata wale walisema walikuja wakaoa watu, wana wa Mungu walikuja wakaoa watu, walikuwa majitu wakaoa. Wana wao uliishia wapi? Uliishia wapi? Alikuwa ni mwana wa Mungu, ameoa mwana wa mwanadamu, akiondoka wana wa Mungu umeisha. Iliyobakia ni hybrid. Ni Obama. Nasema hiyo makusudi. Baba yake Obama alienda Amerika, akaoa Mwamerika, mzungu. Kilichozaliwa hakikuwa Kikenya tena. Alikuwa tayari Mwamerika yule. So wale wana wa Mungu waliokuja hapa wakaoa binti za watu, walichozaa kilibaki kuwa watu. Walipokwisha kwao, Wana wa Mungu uliishia pale. Ndio Yesu Kristo akaja kusema hapana, iko njia ingine ya mtu kuwa mwana wa Mungu kwa kupitia Roho wa Mungu kuishi ndani yake. Watu wanatafuta Roho wa Mungu, wanadanganyana, wanatetemeka, wanafanya nini, wanafunga na kufungua, wanaongea kwa yarapapapura yanda kiruba hurububu papacheke pere papa, wanasema ni Roho wa Mungu anaongea, na Roho wa Mungu anaweza kuongea lugha zote. Haleluya. Kwanza niwaambie siri leo, Roho wa Mungu akiongea hahitaji tafsiri. Acha niwaambie, roho wa binadamu akiongea kikwao anahitaji tafsiri kwa wengine. Kwani siku ya Pentekote aliyetafsiri ni nani? Kila mtu alielewa kikwao. Kwa hivyo sasa mimi mnaambiwa mtafsiri, sababu hiyo sio roho ya Mungu anaongea. Hiyo ni roho ya mwanadamu inaongea kikwao. Sasa badala ya kuongea na ndimi, ongea kama wewe ni Mfaransa, ongea Kifaransa. Kama mimi niongee Kikwetu. Nikiongea Kikwetu hapa mtafikiri naongea na ndimi, maana yake hamuelewi. Sijasema mimi ni muongeaji wa ndimi hatari sana wakati naomba, lakini najua wakati ule huwa mimi siongei hivyo, huwa naomba neno la Kiswahili au la Kizungu, alafu inatoka neno fulani, nasikia kwa masikio yangu neno lile linasema ni Mungu nakupenda sana, wewe ni wa ajabu maishani mwangu. Ukisikia paparahutu para shauri yako wewe, maana yake mimi nimesema Mungu nakupenda sana kwa sababu wewe ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Ikitoka mdomoni hivyo irapahulu pita raya Mungu bashatere, na mimi sisemi hivyo. Unasikia? Sisemi, mimi nasema Mungu nakupenda sababu wewe ni wa ajabu. Sasa ukiisikia hiyo ingine, patokee mwenzako ambaye anaweza jua hiyo lugha, aitafsiri, atakwambia amesema anapenda Mungu sababu Mungu ni wa ajabu. Hey, mnanipata vizuri? Yesu Kristo alikuja kutufundisha kitu kimoja, na nimefunza leo asubuhi, tusiogope. Tusiogope chochote, sababu hakuna kitu kinafanyika ambacho Mungu hajakipanga na mpango wake ni mkamilifu. Haleluya. Hapo ninapendea ndugu zangu Waislamu kidogo, kwa sababu hapo tunakubaliana kwamba ni mapenzi ya Mungu, lakini tunakosania pahali pamoja. Kifo sio mapenzi ya Mungu. Hapo tunaachana. Tunaachania hapo. Mungu hapendi chochote kife. Amesema nimeweka mbele yenu uzima na mauti, lakini mimi nawaambia chagueni uzima. Kwa hivyo hawezi kupenda hiyo. Praise be to God. Wala si mapenzi yake kabisa. Mmenipata vizuri? Wangapi naelewa? Wangapi naelewa hii jambo? Hii ndio tofauti yetu sisi hapa na vikundi vingi mnavyoona hapa, na tuko tayari kuendelea, hatuogopi sababu Yesu Kristo pia hakuogopa, ametufundisha tusiogope. Sisi tunamwangalia yeye, hatumtazami yule aliyeangikwa pale juu, tunamtazama neno lake. Hey, praise be to God. Unajua wale waliumwa na nyoka huko jangwani, waliwekewa nyoka ya shaba, ikawa wakiumwa wanainuliwa, wakiumwa wanainuliwa. Wewe umewekewa Yesu wa shaba, kila ukitenda dhambi anainuliwa. Yesu amewekwa katika neno. Praise be to God. Tuwatazama neno la Mungu tupate uzima ndani yake. Praise be to God. Mnanipata vizuri? Haleluya. Unajua kitu kitamu kabisa katika maisha yetu ni kumkubali Mungu jinsi alivyo na mambo yake. Sababu hatuwezi kumwambia sivyo, hatutaki hivi, vile alivyo na mambo yake. Na mambo yake amesema, kama nyinyi wasomi wa maandiko mkapata neno na mule ndani, yeye amesema ni wa neema na rehema. Neema na Huyu Mungu wenu wa kuadhibu watu mmemtoa wapi? Mmemtoa wapi huyu? Mnijibu, huyu Mungu wa kuadhibu watu mmemtoa wapi? Mtu mwenye adhabu ni shetani, sababu amewekewa hiyo kama yake. Kwa hivyo ukitakapoenda kuchomwa, si Mungu anakuchoma, ni shetani aliyekualika. Tizameni jameni, hapa fanya upande ule pale kuwe kuna maji moto, nasema tu mfano, maji moto, na hapa maji baridi ya fridge, alright, na hapa maji ya kawaida ya kuoga. Ukialikwa na yule brother pale kwao utaochomeka. Aliyekuchoma ni aliyekualika, kwa sababu ulikuwa umekaa mahali pa salama. Sisi tuwajua kwamba mwenye moto atakayechoma watu ni shetani, siye Mungu, sababu aliwekewa hiyo, hapo ndio kwao. Yes. Mnakumbuka story ya Abrahamu na ule maskini akiomba na tajiri ya? Ni Lazaro, sio? Na tajiri. Tajiri anachomeka sababu alialikwa na shetani akakubali mambo yake. Sasa anamwambia Lazaro, mwambie Abrahamu. Abrahamu hana uwezo. Hana uwezo tena wa kumtuma maji ati utulie tu maji kidogo. Hana. Akasema, akaambiwa huko duniani wako watu saizi wanazungumza hizi habari, waamini hao kabla hujakuja huko. Praise be to God. Kwa hivyo Abrahamu, nataka kuwafunza jambo leo. Sio watoto wote wa Abrahamu wamekuwa wana wa Abrahamu. Si imeandikwa hivyo? Sio watoto wote wa Abrahamu wamekuwa wana wa Abrahamu. La. Isipokuwa wale yule mtoto wa ahadi, uzao wake ndio umekuwa wana wa Abrahamu wa kweli. Sasa kwa nini unasema hivyo na wao wengine? Mimi sijui. Hao wengine wamesemekana sio sababu sio ahadi. Alright. Yeah, sio ahadi. Hiyo ni somo kwetu. Hey. La kujua kwamba unajua Adam walipoanguka kuna kitu ambacho kilisemwa kwamba uzao wa nani? Wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utamponda kichwa na yule ataumwa kisigino. Watu hawaelewi. Hiyo ilikuwa ni uzao wa ahadi. Alright. Uzao wa ahadi. Na uzao wa ahadi umetokana si na uzao wa mwanamke. Watoto wote waliozaliwa na huyo mwanamke si watoto wa ahadi. Mtoto wa ahadi alikuwa ni mmoja tu, Yesu Kristo. Haleluya. Sasa wale ambao watazaliwa na mbegu ya huyu mtoto, nanielewa? Mbegu ya huyu mtoto wa ahadi, kama Yesu Kristo ndiye mtoto wa ahadi, mbegu yake ni nini? Mbegu yake ni neno. Watakaozaliwa kupitia kwa neno la Mungu waweze kubadilishwa akili, nia na mawazo yao, wakubali habari hizi njema, waseme sisi tumekubali habari njema. Habari njema kwamba ni habari njema gani? Habari njema za kurejeshwa uhusiano wetu na Mungu wa kale. Hizo ndio habari njema. Praise be to God. Yesu Kristo akija katika mwili, sio mwanzo wake.
Sio mwanzo wake. Alright? Mwanzo wake ulikuweko mapema. Yohana 1:1. Hapo mwanzo. Hey, kulikuweko neno. Yohana 1:14. Nalo neno likafanyika mwili. Wait. Sio mwili uliofanyika neno. Neno likafanyika mwili. Tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana aliyejaa neema na utukufu. Sasa sisi tunaona nini? Alichokuwa amejaa. Alikuwa amejaa nini? Hiyo aliyokuwa amejaa ndani yake, hiyo ndio yetu. Neema kuu, neema kuu,